Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kutengeneza ube velvet. Ni jamii ya keki za red velvet, lakini hii ina tofauti kidogo. Mahitaji yako tutaanza kwanza kutengeneza frosting ya cheese cream. Hiyo ni cheese cream gramu 500. Nitaitoa ambayo ilikuwa imekaa kwenye fridge na nitaiblend kama dakika 2, na baada ya hapo nitaweka sukari ya unga, yani icing sugar, na nitaendelea kupiga. Na frosting ya cheesecake sehemu ya joto ni nzuri sana kwa sababu haisumbui kama whipping cream, lakini kama una whipping cream unaweza kutumia pia. Nimeweka vanilla kwa ajili ya ladha na frosting yetu iko tayari. Nitawasha jiko kwa sababu leo tunaenda kubeki kwenye gesi, hatutumii oven. Kwa hiyo kwenye gesi chumvi na mchanga sio lazima, nimeweka vidude hivyo, lakini kama una stendi unaweza weka, utafunika. Na tutaanza kuchanganya viungo vyetu vya keki. Huo ni unga wangu kikombe kimoja, na nimeweka kokoa kijiko kimoja na nitachanganya. Baada ya kuchanganya, nitachukua bakuli, nitaweka sukari na nitaweka bata ama margarine ni sawa, na nitapiga. Usipige sana, hii ndio siri ya keki hii. Baada ya kuchanganya, utaweka mafuta na utapiga kama dakika 2. Hii ndio itayokupa ladha ya keki hii na itakupa matokeo mazuri. Keki yako itakuwa moisture na itakuwa ya tofauti. Utaanza kuweka yai moja moja na hakikisha haupigi mayai yako sana, keki yako itakuwa kavu. Na baada hapo utamalizia mayai yako yote na utaendelea na vitu vingine. Baada ya kumaliza mayai yako utapiga kama sekunde 10, na baada ya hapo utaweka vanila kijiko kimoja. Na baada ya kuweka vanila, keki hii hutumii yogurt, utatumia mtindi, yani fermented milk, na ndiyo tofauti ya ladha iliyopo. Yogurt ni laini sana, lakini mtindi ni kama mshikana. Kwa hiyo baada ya kuweka mtindi utaweka vinegar kidogo sana na utapiga sekunde zingine. Na baada ya hapo utaanza kutia unga wako uliochanganya na vanila na kokoa. Na baada ya kuweka unga nusu, utaweka kijiko kimoja cha baking powder na pinchi ya baking soda na utaendelea kuchanganya. Na tukiendelea, usisahau subscribe na usisahau kushare. Pia usisahau kunifollow Instagram Caro's Kitchen. Na baada ya hapo utamalizia unga wako, na baada ya kumalizia unga wako na mchanganyiko wako kuwa tayari kama huo. Mimi leo nitafanya ube maroon velvet. Kwa hiyo nitatumia rangi ya maruni ambayo iko katikati ya nyekundu na damu ya mzee. Kwa hiyo nitachanganya na hakikisha hujaweka rangi nyingi. Keki hii ina jamii kama pinki, kijani, blue. Kwa hiyo unaweza kuchagua rangi yoyote unayoipenda. Utachukua kontena yako uliopaka mafuta na utaweka mchanganyiko wako na kisha utaendelea na vitu vingine. Baada ya hapo utapiga kontena yako kutoa gesi na kisha tutaenda kufunua sufuria letu ambalo limeshapata moto, na utaweka keki yako na kisha kufunika tena kwa haraka. Na keki ya gesi ni tamu sana na inatoa matokeo mazuri kuliko mkaa. Baada ya kufunika niliweka foili juu ili hewa isitoke. Ni baada ya dakika 20 nitaangalia keki yangu na nitafunika tena. Usifunue keki yako kabla dakika 20 au 30. Na baada ya dakika 45 keki yangu imeiva vizuri na iko moisture Na nitaingiza kijiti na kimetoka kisafi kabisa. Kwa hiyo nina uhakika keki yangu imeiva na kukauka. Baada ya hapo utaacha ipoe na kisha utaitoa kwenye baking tin na kisha utaendelea na hatua nyingine. Baada ya hapo nitakata juu ilipozidi na nitaacha ipoe. Kama mnavyoiona ina maruni yangu nzuri ambayo si maruni sana, na nimekata kwenye vipande viwili baada ya kupoa, na nitaanza kuweka frosting yangu. Keki hii ni ya maruni, ni kamera na mwanga ndio umeibadilisha rangi, lakini rangi yake ni maruni nzuri. Kwa hiyo nitamalizia na nitaipamba. Na kama ni keki ya kuuza, hakikisha umenyosha frosting yako. Mimi ilikuwa ni keki ya kula, ndio maana nimeipaka tu. Kwa hiyo nitaendelea kuipaka pande zote nikipitisha cream cheese. Na keki ya velvet ukiweka cream cheese inakuwa na ladha tofauti na haupati pressure kama uko kipindi ama sehemu ya joto. Na utaendelea hivyo, na baada ya kumaliza nitachukua chenga chenga za keki nitamwagia juu kama mnavyoona. Keki yangu nimejitahidi, nitaweka juu kama nakshi, na kama mnavyoona keki yetu ipo tayari, na tutaikata tuangalie nini kiko ndani na imefananaje kwa sura. Kama mnavyoona ni laini sana, kwa hiyo nitaikata na tu kama unavyoona inapendeza sana sana. Unaweza uza hizo stresi na ukapata pesa na ukafanya kitu chako unique. Kama mnavyoona nikikata hiyo keki ipo very moisture na inachambuka sana. Basi hilo ndio lilikuwa pishi letu la leo, na kama utajaribu please naomba ni comment Instagram.